Kitabu kile cha Wakolosai mlango ule wa pili nikianzia mstari wa 23, anasema mambo hayo yanaonekana kwamba yamekuwa ya hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo kuna ibada tunaweza tukajitungia wenyewe, tutafute ibada ambayo imetungwa na Mungu mwenyewe. Anasema mliojitungia wenyewe katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Tutafute ibada ambayo ye mwenyewe Roho wake anatuongoza na sio ibada ambazo tumejitungia wenyewe. Na pia ibada ya Kikristo inazaa matunda. Ibada ya Kikristo inazaa matunda. Kuna matunda mema yanatokea ndani ya ibada ya Kikristo kabisa. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, kuna matunda mema yatatokea kwako. Ibada ya Kikristo inazaa matunda mema kabisa. Ibada ya Kikristo inatengeneza roho ya uinjilisti, ya kuwafikia wengine, kuwapenda wengine, kuwapenda wasiopendeka, kuwahudumia wengine. Mwenyekiti hapa anazungumza habari ya udiakonia. Tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, tutawaza pia juu ya wanaoteseka, wanaoumia. Maandiko yanasema Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ibada ya Kikristo inayotendeka ndani ya moyo wa mtu inawaza juu ya mtu wa pili, inawaza juu ya yule anayeteseka, yule anayeumia, yule anayejeruhika, yule mwenye maumivu. Ina nia hiyo, ina nia ya kuona kwamba Mungu anaheshimiwa, Mungu anatukuzwa, na kila jambo linalofanyika ni kuona Mungu amepewa sifa. Haleluya.